Zelensky alimchukulia poa Urusi wakati Marekani wanamwogopa. Vita vina tabia ya kuondoka na kiongozi mmoja. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwadagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Vita ni sehemu tu katika maisha ya mtu, kama ambavyo Prince Katega wa pili anavyotaka nitamke. Huyu mwana ukuu wa Mwafrika ambaye anatukumbusha kwamba Mungu hawezi kuchoma watu wake mwenyewe, na mtaalam Katega anatukumbusha kwamba Wachina wamekuja kumkomboa Mwafrika, hivyo hawana shida, maana kama ni shida anayo Mwafrika mwenyewe. Anakwambia ya kwamba mbona Waafrika tulijenga Ulaya kwa miaka 800. Tukiachana na mambo ya ukuu wa Mwafrika, twende huko upande wa manyang'ao, kimeumana na wanapambana mgogoro wa Ukraini na Urusi kufanya wa dunia nzima, wakati ni vita vya kimakabila. Usitafute vita wakati wa amani na changamoto, kutafuta vita wakati kuna amani na kwa wadau wote. Ifahamike ya kwamba vita havina mshindi, maana matokeo yake ni ya kushangaza sana. Usiku wa tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 ni usiku wa kukumbukwa katika historia ya ulimwengu. Wakimbizi waliokimbilia Ulaya ambao ni zaidi ya milioni 2.6 hawatasahau mtanange huu, na wakimbizi wa Kiyahudi wao waliondoka salama salimin bila vikwazo vyovyote baada ya waziri mkuu wa Israeli kwenda kuonana na mbabe wa kivita Ulaya Mashariki Vladimir Putin. Hivyo Wayahudi wote wamefika salama salimin nchini Israeli. Ukiachana na yote hayo, yani ni kama katoto kwenye tenga unakatunza alafu unakapenda. Iko wazi ya kwamba katika mgogoro huu wa manyang'ao kinachoonekana ni kwamba historia ya nyuma inatuhukumu sana. Itakumbukwa ya kwamba vita viliondoka na wafuatao kwenye orodha hapa. Viliondoka na mrembo duniani hakuna, Claret Petasi. Vita viliondoka na mrembo Alexandria Helena Melanova. Vita viliondoka na aliyekuwa anafanya ukahaba vitani Mutahar. Vita viliondoka na mtaalam Adolf Hitler. Vita viliondoka na kamanda wa muda wote ambaye hakuwahi kuonekana duniani Hannibal Barca. Alipigana vita mpaka Warumi wakampa kahaba, jamaa akapoteza mwelekeo. Vita viliondoka na Adolf Eichmann. Vita viliondoka na Benito Mussolini. Vita viliondoka na Napoleon Bonaparte. Vita viliondoka na Chiang Kai-shek. Vita vilimnyima Churchill kurudi madarakani. Vita viliondoka na Joseph Goebbels. Vita viliondoka na Shaka Zulu. Vita viliondoka na Muammar Gaddafi. Vita viliondoka na Idriss Déby. Vita viliondoka na mbabe wa kivita wa Mashariki ya Kati Kasim Suleiman. Vita viliondoka na kiboko ya Marekani Osama bin Laden. Vita viliondoka na Saddam Hussein. Vita viliondoka na makamanda bora kabisa katika utawala wa Saddam Hussein. Wakati mwingine kama kiongozi unatakiwa uwe na mahesabu makali sana unapoingia vitani. Na kama mnakumbuka nyakati Hitler ameanzisha vita vya pili vya dunia mwaka 1939, alizarau sana Urusi na akajichanganya akawapeleka wadau wanajeshi huko Urusi. Hakufika popote kutokana na njaa na baridi kali. Alikwama na kuchezea kichapo huko huko. Marekani pamoja na washirika wake, kwa maana kwamba Ufaransa na Uingereza pamoja na Kanada na Ujerumani, wanamwogopa Urusi kuingia naye vitani, maana haogopi kupoteza, haogopi hasara. Kwa nyakati tofauti, wazungu wamekuwa wakitunza sana amani na uchumi wao. Hakika hawajasahau yaliyotokea vita vya pili vya dunia. Walikufa watu milioni 57 na wengine hawakuonekana, bali ziliokotwa chupi tu, ila wadau hawakupatikana. Mpaka sasa Zelensky anaupiga mwingi sana, japo mwingine beki haikabi vizuri, wanabana wanaachia, ila hasara kubwa ipo kwake, maana anachezea uwanja wa nyumbani. Ndio maana Ukraine umegeuka uwanja wa vita, lakini Zelensky alimchukulia poa. Sasa kuna mapigano nchi nzima, sio mashariki, sio kusini, sio magharibi, kote Urusi.
Amemwaga vikosi, haijalishi Urusi anapata hasara kubwa kiasi gani, lakini heshima ndiyo anayoitafuta na sio vinginevyo, maana lengo kuu ni kuuangusha utawala wa kinyang'au wa Zelensky. Kulingana na taarifa za CIA, walidai ya kwamba endapo Putin angetumia silaha nzito nzito mpaka kufika tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2022, basi tungeenda kuokota maiti tu, lakini haikuwa hivyo. Maana Urusi alimchukulia poa mchekeshaji Zelensky, amekutana na upinzani na ambushing zisizo za kawaida. Itakumbukwa tu ya kwamba Ukraine ni taifa lenye watu milioni 44, sio kazi ndogo wala wa usiku mmoja. Kuanzia tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2022, Ukraine na Urusi wameingia katika mapigano magumu, na Urusi amekutana na ambushing za kutosha na msafara wa vifaru umegawanyika katika pande nne, lakini bado kuelekea Kiev ni safari ngumu ambayo Urusi amekutana nayo, na hata hivyo wanaonekana kusonga mbele. Katika kuliweka sawa ni kwamba tayari wanajeshi 16,000 kutoka Syria, Iraq, Afghanistan na kutoka kwa mbabe wa kivita Mashariki ya Kati ambaye ni Iran, naye anatoa vikosi kuelekea nchini Ukraine kwenda kumsaidia Urusi kupambana katika kile ambacho wamekiita manyang'au. Na mpaka sasa kuna wanajeshi wa Ukraine 2,000 wanakadiriwa kupoteza maisha na majeruhi yasiyokuwa na idadi. Lakini yote hayo, vita siyo mama yako wala baba yako, bali vita havina mwenyewe. Marekani amechapisha bilioni 13 kusaidia mataifa ya Ulaya pamoja na Ukraine. Alifanya hivyo baada ya vita vya pili vya dunia mwaka 1946 na kutoa fungu kubwa la pesa. Lakini ifahamike ya kwamba Marekani anaingia vitani kinyumenyume ili asishambuliwe kichwani na kujificha kwenye kichaka cha kuiwekea vikwazo Urusi. Lakini kufanya hivyo anaua uchumi wa dunia nzima. Madhara makubwa yameanza kuonekana huko Ukraine. Zelensky ametanguliza wananchi mbele kupambana na vikosi vya Urusi ili baadaye aseme Urusi anaua raia wasiokuwa na hatia. Na kama hiyo haitoshi, mchekeshaji ambaye ndiyo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kufanya negotiation na Urusi ili kusitisha mapigano. Amesahau kwamba there is no room for negotiation by now. Usitafute vita wakati wa amani na usitafute amani wakati kuna vita. Na lengo la Urusi anataka kutangaza ugenini, japo atakuwa amechoka na kudhoofika sana, maana kampeni ya Urusi kuingia vitani imekuwa ngumu na changamoto nyingi mno, japo wao wanakuja na kitu kinaitwa Zapad. Ukiangalia magari ya kijeshi pamoja na ndege za kivita, zote zimeandikwa maneno ambayo yanasomeka kama Zapad, yenye maana ya magharibi ama mapambano kuelekea Kiev. Na hii ni kampeni inayofanyika ndani ya Urusi. Lengo ni kuhamasisha uungwaji mkono na kuhimiza uzalendo ama kile kinachoitwa nationalism. Kwa kufanya hivyo, na mpaka nguo nyingi nchini humo zimepigwa chapa ya Zapad kuunga mkono operesheni za Urusi ndani ya Ukraine. Na ndiyo maana kupinga ama kukosoa harakati za Zapad ni kosa ambalo linaweza kukupelekea ukaozea ndani ya kuta ngumu na dirisha dogo, mfano wa tundu la choo. Na kuna msako mkali unaendelea ndani ya Urusi kwa wale wote ambao wanaonekana kupingana na operesheni za Urusi ndani ya Ukraine. Urusi anategemea wapiganaji 16,000 mpaka 20,000 kutoka katika mataifa washiriki kama Iran, Iraq, Afghanistan, Venezuela, Syria pamoja na mataifa mengine washirika kuhakikisha wanashinda, maana kinachoonekana ni kwamba vita ni kati ya wa magharibi na wa mashariki, huku kiranja wao mkubwa akiwa ni Marekani ambayo inaongozwa na Joe Biden, rais pekee Mkatoliki ambaye umaarufu wake umeshuka kwa kiwango kikubwa kuliko marais wote ambao wamewahi kuongoza taifa hilo kubwa ulimwenguni, taifa lenye uchumi mkubwa, taifa ambalo limejipa jukumu la kulinda amani ulimwenguni, japo kimichongo sana. Na mtaalamu Trump anasema ya kwamba Urusi amevamia Ukraine kwa sababu tunaongozwa na kiongozi mpumbavu ambaye hajawahi kutokea katika utawala wowote ule nchini Marekani. Kufikia sasa Marekani wamesitisha uhusiano wao na Urusi. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwadagasia. Mimi ni Richard Shio.
The Rich Voice, ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.